Dakika 49 tangu timu saa 8 kamili za mchana kupitia Flavor Explosion dropping the beat na mashairi yenye ujazo. Mzima DJ Isa on 1 and 2 alikuwa akisababisha zile mixing ambazo design kama jamaa alikuwa amezielewa sana kinoma noma. Dakika ya 50 tangu timu saa 8 kamili za mchana. Nikufahamisha kitu kimoja kwamba nitakuwa kupiga story na jamaa anaitwa Faza B, lakini pia kuna kazi mpya new track anakuja kutambulisha kwa mara ya kwanza, tutapata kusikiliza hii leo kupitia Pambazuko FM Flavor Explosion. Bila kusahau kuna jamaa wengine pia original story kwa njia ya simu kwa huko walipo, wataweza kutambulisha kazi zao mpya, akiwemo jamaa anafahamika kama Timbulo na jamaa mwingine kama Mswati. Kwa pamoja vijana story kuhusiana na maandalizi na kazi zao ambazo wameweza kuziachia kwa mara ya kwanza kwa siku hiyo ya leo. Hii leo mitaa na mkari sana sisi tukapanda za kitaa ndio program ambayo ilikuwa ikifuata kwa time hiyo hapa. Design kama saa sita bado hajakaa kwenye line nzuri, tuanze kupiga story na jamaa anaitwa Faza B kuhusiana na kazi ambayo ametuletea hii leo. Baada ya hapo kisha pia na jamaa anaitwa Saa Sidi tukapanda za mtaa, tuambie hii leo mitaa imekaa vipi baada ya kile kimya kirefu zaidi. Zile kama jamaa alikuwa na mambo mengi, ni kwa hivi sasa amerejea kwenye mstari ambao wengi zaidi tulikuwa tunautegemea na kuamini anaweza kufanya hivyo. Faza B, JJ, sogelea kipaza, sogelea.
Yeah.
JJ, mambo vipi?
Dai bwana, imekaa vizuri sana miangu.
Au vipi?
Yeah.
Haya bana, hamna noma jamani, Faza B huyo hapa. Tungoja tutembee kwanza na umo, alafu tuangalie mambo yamekaa vipi.
Yeah. Oh, mama umekwenda roho inauma, nafsi inachoma dadae, umekwenda umeniachia vidonda moyoni mwangu Salma hey. Majonzi tele yasokwisha nikikukumbuka kipenzi changu, najua nilikupenda ila Mola naye amekupenda zaidi. Salma umekwenda umeniachia mtoto nimlee na nani? Salma hey, Salma upumzike salama. Salma Mola kulaze salama. Oh yeah, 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 baby, ooh, ooh, ooh.
Asante sana bwana.
Yeah.
Jamaa anaitwa Faza B, tukapanda zile pale za
Yeah. Ngete City.
Noma noma. Miongoni mwa watu ambao walikuwa nasikia time ndefu sana lakini sikuweza kupiga na story kuhusiana na game ya music ambayo inaendelea kwa hivi sasa.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Jamaa anaitwa Faza B. Faza B, mambo vipi, habari za Mgeta?
Dai bwana, mambo yako poa sana. Yaani nilikuwa da ya makazi sasa hivi nimehamisha Dar es Salaam, ila nilikuwa na tour moja Mahenge.
Yes.
Baada ya Mahenge nimetua kwa project ya Pambazuko hapa kama wanangu na nini ambao wana support game yangu pia.
Yes. Yes.
Kupata story mbili tatu, Mgeta bado sijatoa ila najipanga hivi kwenda kutua tua home hivi karibuni.
Au vipi?
Yeah.
Asa kwanza tunagawana vile vya kwenye tour alafu niendelee na mazungumzo.
Bwana, hii bora jua security issue baadaye zile batabatani zile sio mbaya.
Au vipi?
Yeah.
Bwana msikilize, mimi naitwa Ken the best that's what it is mpaka time saa 10 kamili za jioni ya leo kupitia Flavor Explosion.
Yeah.
Dakika zetu zile 120 tunakuwa tunazitendea haki kwa design kama hiyo hapa, ili kuhakikisha mpango wa burudani unakuwa umesema poa sana. Faza B, kazi hiyo ya Salima umemshirikisha nani?
Yeah man.
Sasa kama kuna melody fulani hivi humu ndani imekaa vipi hiyo?
Yeah, hiyo kazi ya Salma nimemshikisha dada mmoja anaitwa Violet.
Yes.
Ni mmoja ya msanii ambaye anachipukia sasa hivi.
Yes.
Ya ambaye yuko chini ya kampani yangu pia. Sababu nimegundua na kipaji na nikasema kitu cha kwanza, njoo hebu nataka unifanyie kitu fulani hapa katika hii kazi kabla haijatoka. Akafanya na akaonekana na nguvu kubwa ya kuweza kuingia kwenye game na akishafanyia ngoma tayari kwenye studio ya Boma Records.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mwana dada anaitwa Violet. Yeah man.
Haya bwana, jamani, Faza B huyu hapa akizungumzia kuhusiana na madada Violet.
Yeah.
Studio gani ambayo amefanya kazi?
Studio imefanyika Boma Records pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay.
Yeah man.
Faza B, kwanza kabla kwenda kuzungumzia hiyo kazi, kulikuwa na mambo mengi sana yanayokuwa yanazungumzwa mitaani kuhusiana na wasanii wa Ulanga Kilombero.
Yeah man. Yeah. Yeah, yeah.
Unajua tunaamini sana muziki ambao tunausupport hivi sasa.
Yeah.
Tunataka siku moja mtu afikie lengo ambalo limekusudiwa. Au vipi?
Imekusudiwa, yeah man, yeah man.
Kuna baadhi kama Faza B hivi sasa naona kazi zako zinapata temu kubwa sana.
Yeah. Sasa.
Nini kinapelekea wasanii wengi kushindwa kufanya shooting ya video kwenye kazi zao ambazo wanaziacha? Msanii ana single 7 au 8 lakini hajawahi kuachia video hata ambayo imeongozwa na mimi.
Yeah man, hapo umegusa security issue my man. Au ni sehemu ambayo nilikuwa naitaka sana moja wapo. Mimi mwenyewe ukizungumzia hilo mpaka sasa hivi nina video tu zipungui mbili.
Yes.
Lakini ukiambia nina ngoma ngapi, nitakwambia mgongoni ya begi nina ngoma kama 60 au 65.
Yes. Yeah man.
Yeah, japo ni chache ambazo nimeachia. Hii bwana inatokana Umesikia moment? Hii inatokana na kuto kupata management. Msanii, unakuta msanii anafanya kazi lakini hana uwezo wa pesa ya kukidhi video, kwa sababu mtu anafanya wimbo wake mzuri ya kwamba ana uwezo wa kufanya video hata ya bure, sawa, lakini ya kwamba je, hiyo video ya bure itaweza kumfikisha lengo la mziki wake kama vile anavyohitaji?
Yes. Okay.
Unakuta msanii anakwama kutokana na kipato kidogo anachokipata kuendeshea gharama ya mziki wake. Hiyo inakuwa ni shida sana kwa upande fulani.
Watu kadhaa ambao tumeweza kupiga na story kwenye moja ya interview ambayo tumefanya hapa ndani ni kuhusiana na swala zima la magrupu.
Yeah man.
Yaani msanii anaweza kaimba peke yake leo, lakini akaachia kazi mbili tatu, wiki ijayo utasikia tumekuja kutambulisha kazi ya kundi.
Yeah. Yeah.
Kuna utaratibu gani kwanza wa kutengeneza makundi haya?
Yeah, kundi ni kitu kimoja kizuri sana kwa msanii ambaye una appreciate.
Yes.
Yaani unaweza ukafanya harakati kama hivi, naweza labda nikawa na tour mbalimbali, sawa eh? Labda natua Mahenge, nikaenda kufanya kazi Mahenge, nikakutana na msanii pia anafanya vizuri, ushaelewa?
Yes. Yes.
Na yeye pia akanielewa, tukaona kwamba tukifanya mziki baina ya huyu na mimi, tukichanganya kitu, tunaweza tukapata kitu kizuri kwa Tanzania, ushaelewa?
Yes.
Kwa hiyo pale kinachoanza pale ni undugu, kwa sababu hii ni sanaa, ushaelewa?
Okay.
Ya tayari unakuta ni crew, mkishaanza kuwa watu zaidi karibuni ya wawili au zaidi ya wawili ni crew tayari. Unakuta watu mmeshatengeneza jina fulani hapa, bwana, hii ni Dasmart bwana.
Lakini pia kwenye hilo ambalo limetokana sababu za kutengeneza makundi, inafika wakati makundi yanashindwa kudumu, na watu wengi ambao tunawauliza kila mtu ana sababu zake.
Dasmart crew. Yeah. Yeah man.
Kabla sitaja sababu ambazo wengi wamezungumza, wanadhani ni nini zaidi wanafanya makundi yavunjike, hususan wasanii ambao wanapatikana mabonde haya mawili ambao lengo letu kubwa ni kwa support na kufikia malengo ambayo wanahitaji wao kuweza kuyafikia.
Yeah. Yeah. Kuna kitu nitaongea, lakini nijibu kwanza hili ambalo ni zuri sana.
Yes. Okay.
Ujue kitu kimoja kigumu ambacho kinafanya watu mmekutana kama hivi, kama labda nina show Mahenge, nimekutana na msanii pale, tumekutana tumependana ghafla, kutokana tu ni hali ambayo hatujazoeana.
Yes. Yes.
Kumbe ndani tuna tabia zetu tofauti sana, unaona.
Tofauti.
Huyu mwenzangu anapenda wanawake sana, alafu mimi sipendi.
Yes.
Kwa hiyo anaponiletea story za wanawake sana, naona ananiboa, ushaelewa?
Ah. Yes.
Ninavyojaribu kumbadilisha yeye bado anakuwa huko. Mimi napenda nifanye kazi muda wote, mtu anipe changamoto ya kazi, yani ndio maana nimeungana na wewe unipe utaratibu wa kazi. Ukiniambia wewe nataka kesho tufikie hatua fulani, naona.
Fulani.
Kwa hiyo unakuta tayari kuna vitu fulani havijakaa sawa kwa unaona huyu mtu kwangu ataniferisha, kwa sababu yeye hayuko tayari kupiga hatua ambazo mimi nazifikiria.
Awe. Aya, hasa wengi zaidi katika kuzungumza wanataja sababu moja kwamba mtu mmoja anajiona yeye ni superstar zaidi.
Yeah man.
Kwenye makundi kuna kitu kimoja kwamba wameimba ngoma watu watatu au wanne, mtu mmoja mtaani akipita anapewa, yani watu wanakuwa wana appreciate kile ambacho anakifanya kwamba bana lile kundi bila wewe haiwezekani.
Oh. Yeah man. Bila wewe. Ya, kuna vitu vingi katika kundi.
Yes.
Moja wapo ambaye inafanya watu wagombane sana ni mashabiki wetu hawa hawa.
Okay.
Na hakuna mashabiki wala wanafiki fulani. Unajua kuna watu ambao ya kwamba ngoma si unaisikiza? Kwa sababu mkanyonga. Umeona eh? Kwa sababu mkanyonga kwa Afrika wote hivi namna gani nini ya?
Bana poa, kwa sababu Faza B yupo kwenye kundi, hebu turudi kwenye kazi ya Salima hiyo hapa.
Yeah man. Yeah man.
Idea hiyo kazi imetoka wapi?
Idea hii kazi imetokana na fikra ambazo nilifikiria. Ujue unafanya muziki kila siku, unawaza kwamba leo unafanya muziki wa aina hii ili niweze kubadilika na kufanya kitu kizuri zaidi kesho, niwe mtu aina gani, ya kwamba leo nimeimba sana mapenzi ya aina hii, lakini leo kuna kitu ambacho natakiwa nikifikisha kwa jamii, ya kwamba usijisahau. Hii nyimbo inaelezea kabisa kwamba leo unaweza ukafurahi sasa hivi ukawa na furaha kubwa sana kufika kesho, lakini hiyo kesho usione pasipo wewe kujua.
Yes. Usione.
Ndio kitu ambacho nimekitaja.
Hasa kuna mtu amenitumia message hapa anasema da bana mbona Salima hiyo na Linux Salima inakuwa kwaje, mbona sielewi hapo?
Yeah. Hii alafu sasa cha ajabu naweza kusema hivi. Hii ni Salima Linux, hii ni Salma Linux Salima.
Okay. Salma.
Ila cha ajabu naweza kusema mimi ngoma yangu ina mwezi mmoja mtaani kabla ya Linux. Sasa hivi ndo naitambulisha media. Ila ilianza kusambaa Dar es Salaam hii Salma.
Lakini pia kingine kilichonifurahisha kwamba hata idea tofauti.
Yeah. Idea iko tofauti sana.
Nimekusurprise tu kwa swali hilo.
Yes, yeah man.
Nimekusurprise kupima na Faza B iko vipi hapa?
Ni kitu kizuri. Yeah, iko hivyo.
Faza B, kuhusiana na hiyo kazi, mipango ya video ya kazi ya Salma ambayo imeonekana kidogo imesimama huko ndani, mipango yake iko vipi?
Yeah. Bwana, kwanza niweze kushukuru Franci ambao wananichangia mawazo.
Okay.
Unajua bila Franci hauna changamoto. Wewe ni mfanyaji kazi na unaamini kazi ni nzuri, lakini sio wewe ndo jaji.
Okay. Yeme.
Jaji wanarudi wale wadau wako wa muziki wanaosikiliza mtaani ndo jaji. Nashukuru toka Salma nianze kuifanyia harakati, ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa kishindo sana.
Okay.
Ukiachana na ngoma zangu nyingi ambazo zimefanya vizuri, la Salma imefanya mabadiliko sana kutokana na mwenyewe pia kuchange kwenye game.
Au vipi?
So na mpango mkubwa sana wa video kupitia ngoma hii hapa ya Salma.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize.
Yeah man.
Game ya muziki unafikiri unaiona ya Bongo Flava?
Yeah.
Na sasa nafikiri kwamba katika asilimia toka 100, yani toka moja ulipokuwepo, sasa hivi tayari unatafuta 50, kuikamata 50 ili kuingia rasmi kwenye game katikati, yani kujichanganya.
Yeah, man. Yeah, kujichanganya pale mtu anapoona huku kakangu Diamond hapa Alikiba niko katikati na shine hivi.
Kujichanganya pale. Game ya muziki unaionaje hapa Tanzania kwa sasa?
Game ya muziki kwa sasa hivi Tanzania imechangamka sana. Na game imekuwa Bongo Flava ime take over kisoko. Naweza kusema kwamba Bongo Flava yani imefanya soko, imeingia kwenye damu ya watu muziki wa Bongo Flava.
Una maana gani unasema imetake over? Yes.
Yani umechukua nafasi kubwa ya bongo.
Nafikiri kwamba unafuatilia muziki.
Yeah, man.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba muziki wa Tanzania hivi sasa umevuka boda, yani umevuka bara la Afrika.
Yeah.
Wewe unakubaliana na kauli hiyo?
Ndio kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi. Tumekuwa silaha kubwa sana Afrika. Watanzania tunasikilizwa sana na tunakubalika sana kwa vitu ambavyo tunafanya kwa lugha yetu ya Kiswahili.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wachache, mmoja wapo amezungumza wiki iliyopita kwamba yeye hakubaliani na swala la muziki wa Tanzania umevuka boda, huku akitoa sababu zake binafsi kwamba issue kubwa inahusiana wanawakilisha ni wachache.
Yeah, man. Yeah, man.
Ukweli huo unauona uko vipi?
Hiyo nakumbuka kwamba ujue leo ukisema mtu ambaye anapush muziki wa bongo kwa nguvu na kufanya soko la muziki lianze kuachia, umeona, unaweza kumzungumzia mtu kama Diamond Platnumz.
Yes.
Sasa yeye Diamond Platnumz
Congratulations kwanza kwa Diamond Platnumz, kinoma noma.
ama nini? Yeah, naweza kusema hivyo kwa sababu Platnumz yeye alikuwa katika ndoto zake toka anaanza muziki kwamba anahitaji kuvuka boda. Yaani muziki wa bongo ni uvukishe boda. Ila kuna watu walitoka muda mrefu hawakuwa na experience ya kuvuka boda.
Boda.
Yaani walifanya kitu wakawa mastafu wakalizika wakakaa pale wakaona hapa pametosha.
Au vipi?
Ila katika maisha ukiwa ulikuwa unaisaka 100 ukaipata ile 100 200 ukalizika, unakuwa unafeli. Kwa hiyo
Kwa level uliokuwa naye sasa Faza B, unategemea kufanya collab na msanii gani ambaye unaamini nikifanya naye huyu hapa, amini kwamba anaweza kavuka boda nikafika kwenye asilimia 50 na kwenda mbele zaidi?
yeah. Ya, nashukuru nimefanya na wasanii wengi wakubwa kabla, kufanya na Nay wa Mitego, nimefanya na Nas Business, kufanya na Maninginja na wasanii mbalimbali.
Yes.
Pia nilikuwa na program ya kufanya kazi na Samuel Ukweli wiki inayokuja, ila project ambayo inafuata sasa hivi na kazi ambayo nafanya na Samuel Ukweli.
Okay.
Ya, ila kwa sasa hivi nimesimamisha kwanza kwamba nina collab ya msanii mmoja tu kama Samuel Ukweli, ila kikubwa ni kwa ajili ya video na maandalizi ya video ya Salma.
Au vipi?
Yeah, man.
Bana mzuka sana. Cha mwisho kuambia mashabiki wako baada ya kuachia kazi hiyo ya Salma ni nini ili waweze kusikia kutoka kwa Faza B. Kabla ya kujibu hilo, nyuma yako kwanza Faza B kuna nani?
Yeah, man.
Nataka linipite hilo.
Ah, okay. Nyuma ya Faza B.
Yes.
Ujue mimi nilikaa na naye kipindi pa naye collab akakwambia sitaji director wala manager sometime kwamba jitume mwenyewe, alafu kuna watu nyuma watakusupport. Yaani ukionyesha nia, kuna watu fulani watakusupport hata kama hawajakumanage, watakupa company ya kwamba unachokifanya ya kina hit, yani unamsukuma mtu aweze kukusogeza kwamba uendelee.
Yes.
Mimi sina mtu ambaye ananisupport kwa sababu yeah man.
Anakusupport. Lakini kwa hapa alipofikia, bwana shout out sana kwako, umetisha kinoma noma. Cha mwisho kwambia mashabiki wako design kama time itakuwa imeondoka sana.
Yeah man. Bwana, naweza nikazungumza na wanangu wa Mgeta na sehemu mbalimbali kwa mwaka huu. Nilitoka piga tu wa Mahenge, ila sasa hivi nadondoka nyumbani. Siwezi kutoka bila kufika nyumbani. Nitaonana na wanangu wa nyumbani Jumapili, nitakuwa na tamasha concert kubwa sana pale kwa Joseph Magamba. Tunaweza tukafanya shine zetu pale kama tunavyofanyaga, ila mwaka huu kivingine zaidi yani.
Au vipi?
Hit song kibao ya man.
Bwana mzuka sana, shukrani sana kutembelea pande hizo hapa Faza B.
Bwana, salute sana kwa PFM nini na wadau wazima safari hivi nini ya.
Bwana mzuka sana, msikiliza Faza B pia na story kuhusiana na kazi mpya Salma ambaye amekuja kurelease leo kwa mara ya kwanza, super brand new. Umesikiliza kupitia Flavor Explosion hapa ndani, na mimi naitwa Ken the Best That by Release kupitia 0789 907 907. Endelea kucheki na mimi kupitia namba hiyo kuhakikisha kama mpango wa burudani umesimama hapo. Sikiliza Salma kwa uzuri, nikirejea na kuja na ringine bana. Hivyo.
Umekwenda inauma, nafsi inachoma mamae. Umekwenda umeniachia vidonda moyoni mwangu Salma, hey. Majonzi tele yasokwisha nikikukumbuka kipenzi changu, najua nilikupenda ila Mola naye amekupenda zaidi. Salma umekwenda umeniachia mtoto nimlee na nani? Salma, hey, Salma upumzike salama. Salma, hey, Salma Mola kulaze salama. Oh yeah, yeah, yeah. Baby, ooh, ooh, mm, hey, baby. Mwenzio sijavunjika moyo, bado nakuombea, lakini ulikuwa wana moyo ulianishauri. Sijavunjika moyo, bado nakuombea.